Niwakaribisha wale wote ambao tunapatana nao kwenye mtandao wa YouTube. Karibuni sana katika injili ya leo. Mungu awabariki na watende mema. Naitwa mchungaji Pastor David Kiongo. Mungu akubariki na kutende mema katika jina la Yesu. Na hudumu na kanisa la Victory in Christ Church. Tuko pale Thika. Ukishuka gari Thika, ukipanda gari ya kwenda Thika, ama umetoka Murang'a, ama umetoka Nyeri, ama umetoka wapi, shuka mahali kunaitwa Witeithie. Ukishuka hapo, chukua gari ya matatu iko hapo, ama pikipiki kama uko na gari yako binafsi. Kuna njia utakayoipitia mahali pale. Ukifika mahali kunaitwa Marava Shopping Center, uliza Victory Church wa Pastor Kiongo Kwegu Mota Ndegwa Ndoi. Tuko hapo, tunahubiri hapo na tunaendelea kulilia Mungu hapo. Karibu sana, ubarikiwe. Nataka leo nikupe neno la Mungu, nikuhimize na niendelee kukuhimiza wewe ambaye unaogopa. Nataka nikuhimize siku ya leo. Sema amen. Kuna wakati mmoja neno hili tumelihubiri mara kadhaa, lakini nashukuru Mungu maana sijawahi liweka kwenye YouTube. Itakuwa na fursa nyingine ya neno hili kuingia kwenye YouTube, na ambaye hajawahi sikia neno hili alisikie. Although najua ya kwamba Mungu ameweka ufunuo mwingine mpya ndani yangu siku ya leo. Sema amen. Na napoendelea vile, naomba uendelee kushare, uendelee kuinvite marafiki wako, uendelee kuhost party na uendelee kusema amen kwa njia kubwa, sababu najua amen inamaanisha na vile ambavyo tunanena na ikue hivyo. Paulo, nimeanza kuhubiri, niko katika kitabu cha Mitume 27. Mitume 27. Sema Mitume 20. Nataka kila mtu aandike, maana neno hili na neno ambalo Mungu ametupa from Monday, Tuesday na leo ni Wednesday. Maneno haya yote imagine yanaandamana. Tutasoma utashangaa sana. Nataka uandike hapo kama maana nataka uliandike hapo. Ukiandika hapo itakuwa ni kana kwamba umeandika katika mawazo yako. Mitume, kitabu cha Act of the Apostle, Mitume 27 mstari wake wa 21. Tunaanzia hapo. Nataka kila mtu aandike hiyo verse, maana sitaki itoke katika mawazo yako, maana wakati ambapo jambo hili litatoka katika dunia mzima, utakuja na kuniambia, mchungaji, ulituhubiria katika Mitume, kitabu cha Mitume 27 mstari wake wa 21. Andika pale ndiposa nifungue Biblia tuendelee. Oh my God. Exactly. Asante sana Joy Mwikali, Mary Wamboi, asante sana. Mungu akubariki na kutende mambo ya ajabu. Asante sana Charles Peter, God bless you. Jason Dirango, Masinjoro, Penina Mutoni, Maggie Francis, Shiko Mundia Kitati, Benyox Van Vika, asante sana, Mungu akubariki. Adan Alfasina Sol, Ramaana, Dimere Mweni ukiwa Jerumani, Catherine Wanjiru, Marianne Mary Ann, Jane Maingi, Jesh Ngash, Mamake Boise, Dimonywa, Beki Wangari, Nyambura Waigwe, Emily, Jason Dirango, asante sana. Mary Wamboi, shukrani umeweka nambari yangu mahali pale. Joyce Mwangi, Maina Francis, ujabo ndugu yangu. Jerry Wawa Ajiko, Lucy Lack, Juanita Ani, Florence Kithaika, asante sana. Apes Karini Muthaga, Alice Dirito, Ramaana, John Olemaina, asante sana. Mungu akubariki. Jeriboro, Ea mea wetu, Mea Elizabeth Kang'ethe kutoka UK. Mungu awabariki na azidi kuwalinda watu wa UK wakati ambapo najua mumefungiwa kukaa nyumbani. Mungu awabariki na watende mema. Tuko maboja katika kila jambo. Princess Bera, asante sana. Florence Vindiu, asante sana. Mungu akubariki. Bwana akubariki na kutende mema. Jason Dirango, Antonina Mungai, hujabo my sister. Unielezee pale nyuma ya hema vile ambavyo tunazidi kuombea mtoto wako namna gani. Lea Kithinji, Joyce Mwangi, asante sana. Susan Jere, asante sana, Mungu akubariki. Dorcas Njoki, Becky Wangare, asante sana. Kadhi Samuel, Rosemary Mbugwa, asante sana, Mungu akubariki. Filishi, asante sana, God bless you so much. Haya, kuna Ngamao John, asante sana my brother Ngamao John, tuliweza kukutana siku ya jana akanijua. Mimi sijui, ni mshirika wetu wa online, tuko naye hapa Kenya na simujui. Alipata mahali nimesimama kanita, pastor, you are my pastor. Mungu akubariki sababu ya kunena nami Gamao John. Unajua watu wengi wananijua kwa kuniona, lakini mimi siwajui. Amen. Kwa Kwa hivyo Mungu akubariki kwa kunisalimia. Jerry Wanjiku, asante sana. Mwingine hapa anaitwa nani? Viora Den, James Igado, hujambo, salimia Florence Mokwe sana sana. Dimonywa ni thengio muno, Helen Wangechi, Polikanyago, Nevi Kibbs, asante sana. Mtu wa kule Taki anaitwa Benyox Van Vika, asante sana. Mwingine hapa anaitwa Joyce Mwangi, Waboi wa Thairo, Mariam Mariam, Glorious Gift, Waboi JP, Emily Rahab Ruviri, asante sana. Mwingine anaitwa hapa Zaweri Mary James, Mary Alice, asante sana. Liz Liz, asante sana. Mwingine hapa anaitwa ndugu yangu Charles Peter. Mwingine hapa anaitwa Kadhe Samuel, Magi Kago, asante sana. Mungu awabariki na awatende mema. Dimonywa, hata wale sitawataja. Our Paul Cubs, asante sana. Mungu akubariki. Kenyan Girl, Mungu akubariki na atende mema. Tutaendelea kuwataja tunapoendelea na habari njema. Rose Bogwa, asante sana kwa kule Belgium. God bless you so much, so much, so much, so much. Rose Bogwa uko Belgium. Antonina Mongai ako Belgium. Ni vizuri nyinyi watu mjuane. Ni vizuri watu wa Belgium muende hapo mjuane. Grace Kim, hujambo? Asante sana, God bless you. Haya, umefungua pale. Nimesema Matendo ya Mitume 27, 27, Matendo ya Mitume 27, mstari wake huwa 22 nitaanzia pale na 21 nitaanzia na Mungu atatubariki na atatutenda mambo makuu na mambo yaliyo ya ajabu sababu ya uaminifu wa jina lake, na atatubariki na atatutenda mema. Wakati huu Paulo alikuwa amewekwa kwenye merikabu na alikuwa anatolewa mahali kulikuwa kunaitwa Italia, alikuwa anapelekwa Italia, na maandiko inasema wakati huu wa kupelekwa Italia, katika safari hii, na alikuwa mfungwa. Paulo alikuwa mfungwa, na hapa ndipo huwa nawaambia kama kuna mtu alipata mateso mengi katika kuhubiri ni Paulo. Na nikakwambia wasomi wa neno, ukisoma Biblia vizuri utapata mateso Paulo aliyoifanya inazidi yale Yesu alipopata. Amen. Yesu alisulubiwa kwenye msalaba na akachapwa, lakini Paulo kuna mahali mpaka alifungwa, kutandikwa viboko na kutandikwa na mawe. Na saa hii amefungwa kwenda Italia, na bado katika kufungwa kwake bado anatabiri na anahubiri na anaokoa mpaka askari mwenye kumfunga. Natangaza hivi, hata kama milango imefungwa ya kidunia, ni ya kwamba ambao wamesimama na kuokoka, injili hii tutaihubiri na itatuponya kutokana na janga, itaponya taifa, itaponya dunia, itakuponya mpendwa. Usiogope maana haukufi. Sitaki mtu ambaye anajitabiria kufa. You are not going to die by any way. Mutapitana na kifo na hautakufa. The blood of Jesus will protect you in the mighty name of Jesus. Paulo akashikwa na maandiko yanasema mstari wa 21, tuendelee na neno la Mungu. Mstari wa 21. Niko hapa sasa. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila chakula, bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiza mimi na kutong'oa nanga huko Kirete na kupata madhara haya na hasara hii. Paulo alikuwa amewaambia walipokuwa wanatoka Kirete, akawaambia wapendwa, sababu nyinyi ni wafanyi wa biashara, malaika ameshanena na mimi na akanionyesha katika safari hii hakuna haja ya kuibeba mizigo amba mali ama bidhaa mnayouza na kuziweka kwenye marikabu hii, maana atakana kwamba mtaziweka. Mungu amekwisha nionyesha na kuniambia ya kwamba mizigo hii haitafika mahali mnaenda. Katika safari kutaingia shida tukiwa kwenye bahari, na mizigo hii mutaichukua na kuitumbukia kwenye bahari, hivyo kuna hasara itakayowaandama. Munielewe. Wanabiashara wakaona Paulo aliyefungwa na pingu ni kitu gani hiki anachowaelezea. Pastor Samuel Kagiri, God bless you so much. Yeah? Kama vile ambavyo nimekuja kutangaza hapa ya kwamba yeyote ambaye amefunikwa katika damu atasurvive janga hili, na kama hauko katika damu, nakwambia kifo kinakungoja. Wengine watasema hey, Kwani ni wewe umebeba kifo? Sema vile unataka kusema. Nakwambia yeyote yule ambaye katika maombi ya siku zangu za mfungo kuna kitu ambacho Mungu ameniambia niwaelezee ya kwamba na niwaambie ya kwamba ndio kuna kifo, na kifo kiko na kimekondoa macho, na kifo munapitana naye barabarani, munakimbizana na kifo, munakula kifo, munakula na kifo meza moja. Lakini nimeambiwa ni ya kwamba walio katika damu ya Kristo, oh my God, people will die. Utapita maiti yao barabarani, lakini uliye katika damu hautakufa. Na nimekuja nikwambie kama vile Paulo alivyowaambia. Kaa hapo tuhubiri. Kaa hapo tuhubiri neno. Na kama tuko pamoja unaniambia mchungaji tuko pamoja. Kama unanishika unanielewa mchungaji na kuelewa, ni vizuri. Ni vizuri tuandamane, ni vizuri tusikizane, ni vizuri uniandikie uniambie mchungaji vile unasema nimeshaingia kwenye marikabu tunaanza kuelekea. Na nataka sasa uone Paulo kwenye bahari. Paulo amewaambia na amefungwa, ako na pingu. Lakini hata kama ako na pingu, kinywa chake hakina pingu. Wamefunga mwili, lakini roho bado yunafanya kazi. Wamefunga kanisa, lakini kanisa linaendelea. Si tuko hapa? Si tuko hapa tunaendelea? Sema amina kubwa. Ni vizuri nasema amen kwa furaha na kushangilia, sababu uko hai, haujaambukizwa magonjwa na haupatikani na hauambukizwi. Endelea kuomba, maana ninakwambia ya kwamba mambo yote Mungu aliyokuahidi hayatazuiwa na coronavirus. Utayatimiza, sababu kuna Mungu mbinguni anayefanya mambo yote kutimia kwa wakati wake. Kwa hivyo wakati nakwambia sema amen, shangilia. Kuna mtu hapati chance mpaka hii ya kuingia online. Anatamani sana, anatamani sana aingie online, asikie neno la Mungu, lakini hawezi akaingia. Ni kwa nini hawezi akaingia? Unajua sababu ako kwa room, anafanya isolation, anafanya hiyo isolation hiyo, anafanya hiyo quarantine hiyo, anafanya quarantine, eh? Ako mahali amefungiwa, hawezi akashika simu, hawezi akaingia online, hawezi akaingia katika maombi, hawezi akanena venye tunanena, lakini wewe unanena, hauja isolation, haujapelekwa isolation, na haupelekwi, haupelekwi na hautapelekwa, wala mtoto wako wala mama yako wala mtu wako aliyekuguza hatapelekwa. Sema amen kubwa. Paulo akawaambia hakuna haja ya mbebe mizigo hii, bali nataka tu mubebe miili yenu, muingie kwenye marikabu tuelekee. Maandiko inasema ya kwamba kunisikiza mimi na kung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. 22. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea. Reka ya ndubu. Maandiko inasema hata kama mizigo yenu imepotea kwenye bahari katika safari hii ambayo tumeikuja na tukaitembea, nataka mutie nguvu katika mioyo yenu na msiogope, maana hakuna hata moja katikati yenu wote mulio katika bahari hii, hata kama biashara zimezorota, hata kama mumefungiwa kwa nyumba, hata kama hamna pesa, hata kama hamna chakula, nataka niwaambie, ndio kuna pesa mmepoteza, kuna hasara imeingia katika nchi, katika maisha yenu, kuna mambo ambayo yamesimama, lakini nataka niwahubirie na niwaambie ya kwamba nataka msiogope. Paulo akawaambia, nami mimi Paulo wa siku ya leo nimesimama katika madhabahu hii nikikwambia ya kwamba ndio umefunga soko yako mahali unaendaga kufanya biashara zako haziendelei kamwe, zimechukuliwa zikawekwa kwenye bahari. Reka yando bobo saka yande keke. Can I go further? Maandiko inasema hivi. Maandiko inasema hivi. Asinirudie mstari huu. Nataka uamini ya kwamba aliwaambia neno hili, na yeyote aliyeamini neno hilo, nitakusomea mahali ambapo ilitimia. Ndiyo, biashara imefungwa, Rekayando bobo shakariande dede. Ndio Jeff Mujaja ukiwa Banana, God bless you so much. Ndio nilikuwa nimewaambia pale mwanzoni msibebe mizigo, lakini hamkusikia. Paulo anawaambia hamkunisikiza. Mko na masikio lakini hamkusikia. Sasa ndio tumekuja kutoka Kirete na tumekuja kwa safari. Merikabu ikaleta shida katika ziwa. Enda uanzie kusoma Matendo ya Mitume 21 uanzie 27 uanzie 1. Mimi nimekuja maana nimesoma yote, nimechukua mahali ambapo ufunuo wangu umeshukia. Lakini nakupa kibarua leo hii. Usilale kabla haujasoma Matendo ya Mitume yote, na inataka usome kwa kina. Inataka usome kwa a lot of concentration. Inataka usome ukiwa umesaidia na Roho wa Mungu, maana hauwezi ukaelewa maandiko mengine jinsi ambavyo kuna maneno ameelezea hivi na hivi. Usipokuwa na Roho Mtakatifu hautaelewa. Maandiko inasema ya kwamba, sema amen. Akawaambia ndio, hata si tumeenda hasara, kazi yangu haiendelei. Mara ya mwisho kufanya kazi sijui ilikuwa ni lini. Mara ya mwisho kufanya biashara nikasema ni hasara tupu tunayoihesabu, ndio. Lakini hata kama tunahesabu hasara, wacha nikuambie kitu kimoja, ni ya kwamba ni heri tungehesabu hasara katika biashara, ni heri tungehesabu hasara katika kutupa mizigo, lakini hakuna mmoja wetu atakayepotea. Na unasikia venye wanaambiwa saa hiyo wako katikati ya an ocean. Wako katikati ya ocean. Kimu wa Jimmy, God bless you. Long time my brother, may God bless you. May the Holy Spirit of the Lord guide you. Wako katika ocean. Na kuna wamama wale wanafanyanga kazi Marigiti, mnawajua. Kuna wamama wanafanyanga kazi Marigiti, wamebeba vikapu vya mali. Wamama wakongwe hawajui kuogelea. Kuna wazee wakongwe hawajui kuogelea. Kuna vijana hawajui kuogelea, hawajawahi shika maji. Maji wanajua ile ya karai. Mingi sana ni ya karai. Ikizidi karai wanayumba yumba na kutetemeka. Na Paulo amesimama na amefungwa, na akawaambia ya kwamba ndiyo mizigo imewekwa kwenye bahari, sababu kumekuwa na mawimbi na kuyumba yumba, na ikaonekana suluhisho ni kutoa mizigo hii na kuiweka kwenye bahari ndiposa tuweze kuendelea. Nataka nikutangazia ya kwamba hata kama tuko katikati ya bahari na hatujui kuogelea, Mungu ako na njia. There is an alternative ambacho tumekikanyanga kinaweza kutuokoa. Can I go further? My God. Can I go further, my dear brothers, my dear sisters, my dear brethren, my dear church members? Can I go further? Hallelujah. Are you getting this one? Is it sinking? My God, my Father. Hallelujah. Maandiko inasema ya kwamba akawaambia Paulo mwenyewe, akawaambia ya kwamba sasa nawape shauri, iweni na moyo mkuu. Hata mimi nawaambia katika dahari hii, katika dunia hii, katika Kenya hii, katika Ujerumani, katika UK, katika Italia, katika Saudi Arabia, katika Europe yote, mahali popote umekanyanga, ninaomba na uwe na moyo mkuu. Hatutaangamizwa na bahari. Hatutaangamia katikati ya bahari. Magonjwa haya nitatabiri na kusema ya kwamba magonjwa haya ninayaona yakiwa bahari, maana yako ulimwengu mzima. We are in an ocean, tuko katikati ya bahari, na wengine wetu hatujui kuogelea. Kuogelea ni kusema nini? Hatuna pesa ya kulipa nyumba, hata tukiambiwa tukae kwa nyumba. Hatuna pesa ya kununua vaski ya kuvaa kwenye mapua. Hatuna pesa ya kununua sabuni ya kuoga. Tuko katika ocean ambayo imetubeba, lakini hata kana kwamba imetubeba ndiyo itaacha hasara, lakini hakuna moja wenyu, hakuna moja wetu, hakuna moja wetu atakayeangamizwa na dahari hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehovah my God. Rokayando bobo shekeriande dede shikiri. Oh my God, my Father. Can I go further? Oh my God. Hallelujah. The church is silent.
My God, my Father, nataka nikwambie nikiwa chini ya uwepo wa Roho wa Mungu, Paulo akawaambia hakuna mmoja, hata kama mizigo yenu imeisha, hata kama mumenenda hasara, hata kama umefunga biashara yako, hakuna faida inayoingia, hakuna mapato inayoingia, watu wako wa kazi hujawalipa, sababu dahari ilishuka tu mara moja, jambo lilishuka bila cha kujua, lilishuka bila cha kujitayarisha. Niko hapa nikuambie, niko hapa nikutangazie, Pastor Kiongo hataangamia, mke wake hataangamia, watoto wake hawataangamia, washirika hawa hamtaangamia, kanisa la Victory hamtaangamia, uliye chini ya damu hautaangamia. You are not going to lose your life. You are not going to lose your life. Riakese keriandede kekeshikirimayando bobo, hautaangamia. Paulo anasema nataka muwe na moyo mkuu. Pia wewe ninakwambia hivi, nataka uwe na moyo mkuu. Ninakuelezea hivi, nataka uwe na moyo mkuu. Nataka usimame imara, nataka ufunge mshipi, nataka ung'oe nanga. Korona tutaikanyanga chini ya miguu yetu, maana bahari hii haitatumaliza. It is not going to take our lives. Roka yanda bababaze. Sikuwe na moyo mkuu ndugu yangu, dada yangu, sikuwe na moyo mkuu. Soon and very soon mambo haya yataisha. Walio Kenya wanataka kurudi Marekani, mtaingia ndege na kurudi kwenu. Biashara mtafunguka na zitakuwa na utukufu mpya. Jambo ninasema ni hivi ya kwamba hakuna mmoja wetu atakaye angamia. This is the third day continuously. Hallelujah. Hii ni siku ya tatu mfululizo. Hii ni siku ya tatu mfululizo Mungu kunena na sisi na kukuambia kwamba hatutaangamia. Hebu sema hivi, mizigo itaangamia lakini hatutaangamia. In the mighty name of Jesus. Nataka muwe na moyo mkuu. That is what the word of God is telling me. Nataka uwe na moyo mkuu. Nataka uwe na moyo mkuu. Nataka uwe na moyo mkuu. Huu sio wakati wa kulaumiana. Mara magonjwa yalitoka China, mara yalitoka wapi, yara yalichipuka na wapi na kutoka na wapi. What we know, mahali yalitoka hatutaki kujua, shimo ambayo walitoka Mungu atafanya na irudi pale. Kitu nimeambiwa nikwambie na Roho wa Mungu ni ya kwamba ukuwe na moyo mkuu, because you're not going to lose anything in your life. You are not going to be dehydrated. You are not going to be, inaitwa namna gani hiyo kitu sijui, hautafanyika hiyo quarantine hiyo, valentine hiyo, you are not going to do it in the mighty name of Jesus. My Bible is telling me very clearly, anawaambia ya kwamba mstari wa pili wa 22, sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea ila marekabu hii. Hebu sikia nikuhubiria dakika nyingine, ninakwambia ya kwamba hakuna moyo, hakuna nafsi tutakayoipoteza ila marikabu hii tuliyokanyanga, marikabu hii tulio ndani yake ndiyo itakayoisha. Nataka niulize namna gani marikabu itaisha namna gani? Na tuko katikati ya maji na tuko ndani yake, itaisha namna gani? Na sisi hatutaangamia. Hivyo ndivyo nataka nikuambie, tuko ndani ya korona, lakini korona hii natangaza ndiyo itakayoangamia, lakini wote tulio hai, wote tulio chini ya damu, wote tulio chini ya ufunuo, wote tulio chini hatutaangamia. Marikabu hii ndiyo itakayoangamia. Oh my God. May the Holy Spirit of the Lord come down. May the Holy Spirit of the Lord come down. Hey, hallelujah, hallelujah. Ya kwamba marikabu hii, sijui kama Biblia yako inasema namna hiyo, ya kwamba marikabu hii ndio itakayoharibika na tuko ndani yake. Hiyo ina maana gani? Ya kwamba ndio tuko katika dunia ambayo imezungukwa na magonjwa, tuko katika Kenya ambayo iko katika magonjwa, lakini magonjwa yataangamia, lakini sisi wa Kenya hatutaangamia, sisi wa Marekani hatutaangamia, sisi wa Jerumani hatutaangamia. Whenever you are, hautaangamia. That is the word of the God, of the Lord. That is what the Lord is saying today.
Na ushike hapo, utie kikomo. Utie kikomo hapo, maandiko imeniambia. Utie kikomo hapo ambapo kumeandikwa ya kwamba, oh my God, my Father, rika yende keshekeri. This is so heavy to me. Oh, hallelujah. It is a revelation of its own to those people who are ready to be manifested by the revelation. In the mighty name of Jesus. You're not getting this one. You're not getting this one. Ya kwamba marikabu, tuko ndani ya marikabu. Charles Peter, UK kuna corona, tuko ndani ya hiyo marikabu. Wale watu mko Marekani, James Gado, tuko ndani ya Marekani, tuko ndani ya Amerika, kuna corona. Ni wapi hakuna corona? Ni wapi hakuna corona hapa, simuniambie. That ndipo sasa nimewaambia tuko ndani ya marikabu hii. Rika zekeriandede. Oh my God, my Father. Nataka sijui what am I going to do? How will I put this one so that you can understand it? Paulo amesema wako ndani ya merikabu. Hata sisi tuko ndani ya merikabu hii ya corona. Si ndio? Si ndio? Tuko ndani yake hii. Sitaki kutaja hii kitu. Tuko ndani ya hii janga, ya hili janga sisi wote. Kenya tuko, Uganda tuko, Tanzania tuko, Marekani tuko, Germany tuko, UK tuko. Washirika wetu wa wapi? Egypt tuko ndani yake. Ni wapi hakuna? Ndio nauliza wapendwa. Ni wapi? Austria, wapendwa wetu kutoka Austria tuko. Kama mahali huko hakuna corona, hebu niandikie. Ndiposa niwaonyeshe venye nasema. Do it very fast. Kama kuna corona mahali popote upo, andika kuna corona. Usiandike corona. Kama mahali uko kuko na hii kitu, andika tuko ndani ya merikebu. Ndiposa tuandamane na the revelation that I am about to give it to you. Kama mahali uko tuko na hii merikabu hii, sema, siuandike tu, andika useme mahali niko tuko ndani ya merikabu. Ndiposa nikwambie merikabu hii tutaimaliza, merikabu hii itaisha, lakini sisi hatutaisha. Nagoja hizo ujumbe uandike kama mahali tuko mumetangaziwa jambo hilo, nataka uandike tuko ndani ya merikabu. Very simple. Nataka tu watu wawili watatu waniandikie. If I confirm ni hivyo. Ndiposa ujue vile Mungu anasema. Nataka useme tuko ndani ya marikabu. Very simple. Tuko ndani ya merikabu. Tuko ndani ya merikabu. Tuko ndani ya merikabu. Hivyo nataka kusema, nataka kuona hivyo. Nataka kuona huo ujumbe. We have it in Greece. Kwa hivyo wako ndani ya merikabu. Aha, Doris Mwangi anasema namna gani hapa? Aha. Asante sana, tuko ndani ya merikabu. Francis Maina unasema tuko ndani ya marikabu. Haya, Jason Dirangu unasema tuko ndani ya marikabu. Haya, Joyce Peters unasema tuko ndani ya marikabu. Asante sana. Haya, Kadhi Samuel tuko ndani ya marikabu. Aha, tuko ndani ya marikabu. Charles Peter asante sana, unasema tuko ndani ya marikabu. Sasa nilikuwa nataka ufanye hiyo confirmation. Sababu tuko ndani ya marikabu, neno limesema namna hii. Hebu nirudie huo mstari, inaonekana haukusikia vizuri. Mstari wa 22 nasema sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, na maana hapana hata nafsi ya moja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa hivyo sisi mahali popote ulipo wapendwa, hautaangamizwa na marikabu hii, bali marikabu hii ambayo ni ugonjwa ndiyo itakayo angamia. Are you getting? Imeingia vile ambavyo nilikuwa nataka ingie. Si unielezee kama umeelewa. Merikabu hii tuko ndani yake, ndiyo Paulo aliwaambia. Tuko ndani ya marikabu, tuko na wakongwe, tuko na vilema, tuko na viwete, tuko na yatima, na tuko ndani ya merikebu na iko katikati ya ocean. Na kitu inanishangaza na Mungu ni kwamba Paulo ameshaambia Mungu ya kwamba waambie hata wanyanya wanaotembea na muti ya kwamba marikebu hii itaharibika. Sasa nataka tuone itaharibika namna gani.
Nataka tuone marikabu vile ambavyo itaharibika na sisi hatutaangamia. Papo hapo katika Mitume, papo hapo tunasoma. Nataka uruke mbio sana uende mstari wa 22. Mstari wa 22 tumesoma. Samahani, mstari wa 34. Papo hapo sasa ruka. Sasa ruka hapa uandike tena, andika hapa ndiposa nione tunaandamana. Andika Mitume 27 mstari wa 34. Namalizia kuhubiri hapo. Nataka neno hili lisink ndani yako, na ndiposa useme, ujue ya kwamba vile ambavyo Mungu anavyoelezea na Mungu anavyosema jambo linatimia, ndio ujue hautaangamia. It doesn't matter kama unajua kuogelea ama haujui. Hata kama hujawahi ingia kwa maji, umeingia mengi sana ni ya karai. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo mkono wa Mungu utakavyotuokoa kwa marikabu hii iangamie, ipasuke, iende na ikosekane, lakini sisi hatutaangamia. Confirmation. Andika sasa Mitume 27 mstari wa 34 ndio nataka nisome. Nataka nione watu wawili wameandika ndiposa nisome. Ni vizuri, napenda kuandamana na watu kweli kweli. Tuko hapo? Ama ni ujumbe zangu hazikuji ama namna gani? Haleluya, haleluya. Adan Alfasil Nasel, asante sana, Mungu akubariki. Enda haraka sana mstari wa 34. Asante sana Kadhi Samuel Jason Dirango, asante Gracious Gift Wamboi JP. Asante sana. Wao wametosha. Hao wametosha kuandika vile nilikuwa nataka. Ndiposa tuwe sasa mahali pamoja ninapomalizia ujumbe huu. Biblia inasema, asante sana Charles Peter. Inasema mstari wa 34. Hebu sikia tusome na wewe. Pale tumeachia ya kwamba Paulo amesema hakuna mmoja wetu nafsi zake. Hivyo ni kusema ya kwamba gutiri mundu gukua. Hakuna atakaye kufa. Hakuna atakaye angamia. Amen. Tumeachia huo mstari na tukamalizia na kusema ya kwamba ni merikabu tu itakayopotea. Oh God, ni korona tu itakayoisha, lakini wewe haitakubeba. Tunaendelea kuhubiri na wewe, tunaendelea kutembea dunia mpaka tutaonana. Utakuja Kenya, nitakuja kwenu, nitakuja UK, nitakuja Germany, nitakuja Turkey, nitakuja Marekani, nitakuja Belgium. Hatutazuiwa kutembea, maana marikabu hii ni masiku inahesabu iharibike na ipotee. We declare it in the name of Jesus Christ of Nazareth. 34 maandiko yanasema ya kwamba, ninamalizia ujumbe. 34 inasema haya, sasa muwache hofu, basi na wasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu, kwa maana hapana hata nywele wa kichwa cha mmoja wenu utakaopotea. Hakuna hata nywele. Si tuko ndani ya marikabu hii, hakuna mtu atakayesombwa na maji wala anyolewe na mabati ya marikabu eti unywele wake upotee. Hapana, Mungu anatuambia hakuna, haitaenda hivyo. Mstari wa 35 Biblia inasema ya kwamba, hebu sikia haya. Alipokwisha kusema hayo, akatoa mkate akamshukuru Mungu mbele yao wote, akaumega, akaanza kula. Ndipo wakachangamka wote, wakala chakula wenyewe. Sasa ni wakati wa kuchangamka, na sababu wokovu uko barabarani. Haya, hebu sikia, tuendelee kusoma pale, ndiposa usikie vile neno la Mungu linasema. Walipokwisha kushiba, wakaipunguza shehena ya marikabu, wakatupa ngano baharini. Haya, 38, kulipokucha wakaitambua ile nchi, ila waliona hori yenye ufuo, wakashauriana kuigegesha merikebu huko kama ingewezekana. 40, wakazitupilia mbali zile nanga na kuziasha baharini pamoja na kuzilegeza kamba za sukani. Wakalitweka tanga dogo ili liushike upepo. Wakauendea ule ufuo. 41. Sasa ujumbe uko hapa. Lakini walipofika mahali palipokutana bahari mbili, unasikia ni bahari mbili. Kuna bahari moja imetoka pande hii, wako ndani ya merikabu kumbuka, na kuna bahari nyingine imetoka pande hii. Walipokutana, walipofika mahali zilipokutana bahari mbili, Lakini walipo 41, lakini wakafika mahali palipokutana bahari mbili, wakaiegesha marikabu, omo ikakwama, ikakaa itikishwe, bali tenzi ilikuwa imefumuliwa kwa nguvu na mawimbi. Umesikia? Merikabu imeanza kutingizwa na mawimbi na wako ndani. Dunia imetingizwa na mawimbi na tuko ndani. Kenya imetingizwa na mawimbi na tuko ndani. Andika mahali uko useme tumetingizwa na mawimbi na tuko ndani. Si ni kweli tumetingizwa? Si ulimwengu wote tumetingizwa na mawimbi na tuko ndani ya merikabu? Hebu sikia, wokovu ndio huo unashuka. 42, 43, bali akida akitaka, hebu tuende 40 na ngapi kwanza? Moja pale B sijasoma. Wakaiegesha merikabu omo ikakwama, ikakaa isitikiswe, bali tenzi ilikuwa imefumuliwa kwa nguvu za mawimbi. Shauri la askari ili kuwaua wafungwa, mtu asiogelee. Unasikia? Ule askari yule alikuwa tu amemfunga Paulo, anataka kuwapiga bunduki wasiogelee, sababu zimegongana, merikabu mbili zimegongana na upepo ni mwingi, na watu wameanza kuruka ndani ya maji, na wengine hawajui kuogelea na kukimbia. Bali akida akitaka kumponya Paulo akawauzia wasifanye kama walivyokusudia, akawaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini. Wale ambao wanajua kuogelea akawaambia wajitupe kwanza baharini, maana hatari imeingia, waogelee, waogelee ndiposa waende. Wacha tusikie wale ambao hawajui kuogelea, na hao ndio watu ambao hawana chakula. Tumeambia tukae indoors, tumefunga kazi, wengine ni wagonjwa, ni lazima watumie dawa, na ile dawa wanatumia na lazima wanunue kwenye chemist, na chemist wanaonunua ni mapato wanayopata kila siku. Sasa ndio hao hawa ambao hawajui kuogelea. Tunataka tuone Mungu anataka namna gani na hao. Wale ambao wanajua kuogelea wakafikiri wameokoka, wakawaacha wale ambao hawajui kuogelea wakufe. Wale wanaojigamba kifua sana, wako na pesa, matajiri, viongozi wa taifa, wale ambao ni wanasiasa, wale ambao wamepora watu wa wengine, wanafikiri ya kwamba wanaweza kuliokoka janga, na sisi ambao hatuna nguvu tuangamie. Hatutaangamia. Na ndiposa nikakwambia merikabu ndio inakayoharibika, lakini wewe hautaisha. Hebu sikia sasa, namalizia na mstari wa mwisho. Biblia inasema wakaogelea wajitupe kwanza baharini wafike nchi kavu. 44, nao waliosalia hawa juu ya waliosalia hawa juu ya mbao na hawa juu ya vitu vingine vya merikabu, na hivyo watu wote wakapata kuifikia nchi kavu salama. Unasikia? Wote wale ambao hawajui kuogelea, atumia akũrũ arĩa matoĩ kũtubĩra, meli ĩgĩatũkana icunguruma, merikabu zilipogongana. Wale ambao wameangalia movie kama ya Titanic, wale wametazama movie kama ya Titanic, wakati zilipogongana, maandiko inasema, Mchungaji James Kega wa Mwea, God bless you so much. Mungu akubariki kwa kazi njema unayofanya ya kuhubiri Injili. Hebu sikia, zilipogongana, Biblia inasema merikebu ikaharibika na ikatokana vipande vipande. Kwa hivyo wale ambao hawakuwa wanajua kuogelea, kila mtu alishika kipande, wamama wakashika vipande, wazee wakashika kipande, watoto wakashika kipande, wakakishika, wakakishika, wakaogelea kwa kukishikilia, wakapiga maji kwa kukishika, bali wakafika kwenye nchi kavu, wakarudi wakashika zile vipande wakazitupa kwa mto. Unabii ukatimia ya kwamba merikebu itaisha, lakini sisi hatutaisha. Hivyo ndivyo ninatangaza, korona tutaishika na kuirusha baharini na ikaangamie na ikaisha na ikafika mwisho, lakini sisi hakuna mmoja wetu atakaye angamia. Nimemaliza kuhubiri, nimemaliza Injili. Na Paulo akasema na ikatimia.
Maana ilikuwa ni sauti ya Mungu. Eti ya kwamba merikebu yote hii tutajisaidia nayo vipande. Kwa wale ambao hawajui kuogelea, tutaogelea na vipande vyake. Tutashika vipande vyake vitupeleke mpaka kwenye nchi kavu. Tutakapofika nchi kavu, sasa tusimame, tuko kwenye nchi kavu, vipengele hivi ambavyo tumeogelea nazo tushike, turudishe baharini, tuseme ya kwamba merikabu imeangamia, lakini sisi tuko salama na hakuna unywele ambao umepotea wa kichwa cha mtu. Natangaza kusema ya kwamba wewe uliye mahali hapa, wewe unayenisikia, wewe unayenitazama, hilo neno likufanyie kazi. Soon and very soon. Mungu ameshasikia maombi ya watu wake, ameshasikia kilio cha watu wake. Bora ni kutii, zaidi ya kutii. Sanitize your heart. Oh my God, keep distant with sin. Potelea dhambi. Vile watu wana sanitize, wa sanitize mioyo yao, vile watu hawakaribiani, potelea dhambi na unajisi. Nami najua ya kwamba unabii na neno hili litatimia juu ya maisha yako. Hata kama haujui kujikinga, bahari hii hautaangamia ndani yake, utaogelea, lakini hii kitu itakuondokea. In the mighty name of Jesus. Acheni tuombe. Najua Roho amekufanyia kazi. Najua Roho amekushughulikia. In the mighty name of Jesus. Baba mwema, Mungu uliye hai, haubadiliki na hakuna siku utakayobadilika. Jina lako litukuzwe, jina lako liheshimiwe, jina lako liinuliwe. Asante sababu tunajua tuko ndani ya dahari, lakini marikabu tulio ndani yake ndiyo hii magonjwa, hii matatizo haya, mapurupuko haya, tunajua yatarudi nyuma yetu, yataisha. Hata kansa ni merikabu, itapasuka na kuisha. Hata blood pressure itaisha, hata ukimwi itaisha, itaisha, itaharibika, lakini sisi tutabaki imara. Bwana, tusimamishe, tusaidie kuwa watiifu na watu wanaokupenda na watu wanaokutafuta. Asante kwa utukufu na neema yako Baba mwema, wewe ambaye unaweza na unainua. Tumenyenyekea mbele zako, utubariki, tufariji, tusimamishe. Paulo akawaambia, msiogope, maana hakuna nafsi ya mmoja wenyu itakayopotea. Pia nawaambia hapendwa hawa wasiogope, maana hakuna nafsi hata moja tutakayoipoteza. Hakuna maziko itakayofanyika. Baba, utatulinda, utatusimamisha. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. May God bless you. Mungu awainue, Mungu awafariji, Mungu awatende mema, na hili neno naomba liwafanyie kazi. Amen. Watu wetu wa YouTube, Mungu awabariki, awatende mema. Naitwa Mchungaji Pastor Kiongo. Nambari yangu ya simu 0720 247 136. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. God bless you people who watch us through YouTube. Asanteni, asanteni sana.